Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza naomba radhi, sauti yangu leo sio ya kawaida sana kutokana na kifua. Asante. Kwanza naomba nieleze kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishiriki katika kikao cha 37 cha wakuu wa nchi na serikali, kikao cha kilele cha Umoja wa Afrika, Africa Union, mjini Addis Ababa tarehe 18 Februari. Pamoja na ajenda za kikao na ratiba ambazo zilimuhusisha, ilikuwa ni pamoja na uzinduzi wa sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo imewekwa katika viwanja au maeneo ya Umoja wa Afrika, Africa Union, mjini Addis. Sherehe ile fupi ilihudhuriwa na baadhi ya viongozi wa nchi za Kiafrika akiwemo mwenyekiti wa sasa Rais wa Mauritania Mohamed Arzouni na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed Ali, Rais wa Zambia Hichilema alikuwepo, pamoja na viongozi wengine wa nchi na serikali. Kuhusiana na sanamu, kweli kumekuwa na mixed feelings na reactions ambazo wapo wanaosema kwamba kuna itilafu, lakini nataka mjue tu kwamba upande mmoja wana mawazo hayo, lakini upande wa pili wapo wenye kukubali na kusema kwamba ni Mwalimu Nyerere. Swali limeuliza serikali imelipokeaje? Serikali imefuata maelezo ya kitaalamu. Maelezo ya kitaalamu yametolewa na kamati maalum ya wataalamu ambayo ilishiriki tangu mjadala na mpaka kupatikana kwa ile sanamu. Sanamu ile imefadhiliwa na Umoja wa Maendeleo Kusini mwa Afrika, SADC, ndio ambao wamefadhili kwa wazo ambalo lilitokana na viongozi likiongozwa na Rais Mugabe wakati wa uhai wake kuhusu namna gani watamuenzi na kuonesha mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika ukombozi wa bara la Afrika na hususan kusini mwa Afrika. Kama wote tunavyokumbuka kwamba Tanzania chini ya uongozi wa Mwalimu tulikuwa ndio wenye viti au kwenye mwenyekiti wa Frontline States kuongoza mapambano ya uhuru kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kwa heshima hizo mbili ya kusini mwa Afrika pamoja na Afrika, na kwamba ni mtu wa haki na usawa duniani, SADC wakaona na AU kukubali liwekwe lile sanamu. Sasa kamati ilikuwa ni ya multi-sectoral kind of team. Ilihusisha vile vile wataalam kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ilihusisha familia ya Mwalimu Nyerere akiwemo Madaraka Nyerere, ilihusisha watu kutoka wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ilihusisha watu kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao waliunda jopo la wataalamu pamoja na watu wengine wanaohusiana na masuala ya kutengeneza masanamu. Kwa hiyo kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya mwisho na kukubali, kamati iliridhika. Na iliridhika kwa vigezo gani? Cha kwanza, mwalimu mnayemuona katika sanamu ile ya Addis ni mwalimu anayeelezwa wa miaka 60 mpaka miaka 80. Wakati yuko active katika mapambano ya kusaidia kuleta uhuru na maendeleo kwa nchi za kusini mwa Afrika. Hilo la kwanza.
Lakini la pili, kauli ya mwanawe Madaraka Nyerere ameitoa mara kadhaa, na mpaka siku ya uzinduzi mimi nilikuwepo pale mjini Addis. Siku ya uzinduzi ameendelea kusisitiza kwamba yule ni baba yake, na kama kuna mtu ambaye anabisha basi amuulize yeye Madaraka huyo. Na ningeomba kama mtataka, mbali ya maelezo ambayo nayatoa, mtapenda kumhoji kuhusiana na swala hili, basi mnaweza kumtafuta na kuweza kufanya hivyo. Taratibu za kitaalamu zinasema kwamba unapotengeneza sanamu unatakiwa uipatie, ufikie angalau 75% ya sanamu unayotengeneza. Sanamu ile ya Addis kwa kitaalamu na matokeo yake ni ya 92%. Ni 92%. Na Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Ndumbaro alitoa ufafanuzi wa kina, na yeye mnaweza mkamfuata mkamuuliza. Wale ndio wahusika wakuu wa kwanza. Kwa hiyo mapokeo yaliyopokelewa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ndio mapokeo ya serikali na ndio msimamo wa serikali kwamba ile ni sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini nataka mumuhusishe wa miaka ya 60 mpaka 80, ndio picha ambayo wamejaribu kuitoa. Wapo wanaolinganisha na picha ya Mwalimu wanaoiona sasa hivi, wanataka ile ionekane kama alivyo mpaka miaka ya 90 wakati anafariki. Sivyo ambavyo ile imetengenezwa. Na siku ambayo inatolewa katika tanuri kule nchini Ubelgiji, kamati ilikuwepo na ikaridhika. Kwa hiyo naomba ni watoshe kwa kusema kwamba sanamu ile kama alivyosema dada Zuhura ni ya tatu katika viwanja au compound za makao makuu ya AU, ikitanguliwa na sanamu mbili ya Mfalme Haile Selassie pamoja na ile ya rais aliyekuwa rais wa Ghana Kwame Nkrumah, zipo pale. Mnaweza mkaniuliza kwani hizo zikoje? Zote zimekubalika kwamba ni za viongozi hao, kama ambavyo imekubalika ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo imewekwa mbele ya jengo linalo jina lake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naomba niishie hapo, lakini ningewashauri mjadala huu mueleze kwa vigezo nilivyovieleza in a positive way, bila kuikorofisha au kuiweka sintofahamu ya jamii ya Tanzania. Ni mjadala umekuwa ukiendelea, lakini naona unafifia, na nawaomba sana mutoe maelezo ya kisayansi, na mnaweza mkawaona kamati pamoja na Madaraka aliyethibitisha kwamba yule ni babake. Kuna kitu kimoja naomba nikiseme kwamba kuna watu wanalinganisha sura, lakini kuna na kiwiliwili. Sehemu ya kiwiliwili vile vile imejenga asilimia kubwa pamoja na mavazi ya Mwalimu Nyerere. Niliwahi kuambiwa pale pale kwamba mwanzoni katika harakati zake walitaka kuonesha kwamba amevaa viatu vya kuvisha tu hivi. Ikaonekana hapana, ni lazima avae viatu hivi vya moccasins ambavyo alikuwa akivitumia zaidi katika uongozi wake. Kwa hiyo tunapoli analyze na kufanya assessment ya ile statue, tuangalie mavazi na sura, ndio utamkamilisha yule mtu kwamba ni nani. Asanteni sana kwa kunisikiza na asanteni sana kwa kunielewa.
Asante sana Balozi Shaibu Said Musa huyo. Na sasa naomba nimkaribishe Katibu Mkuu Wizara ya Nishati, Injinia Mramba. Karibu sana Injinia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.